Habari Tanzania, habari Afrika kwa ujumla. Natumaini mmekuwa salama, wenye afya njema na kuendelea kuimarika katika amani na mshikamano kama taifa, hasa katika kipindi hiki kigumu. Napenda kuwakumbusha kuendelea kumwombea mpendwa wetu, baba yetu, rais wetu, hayati John Pombe Magufuli. Tunamwombea Mwenyezi Mungu amwondolee adhabu ya kaburi na ampumzishe kwa amani mahali pema peponi. Amen. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza tambi za biashara bila kifaa maalum. Basi bila kupoteza wakati, tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone ni kitu gani hasa tutahitaji ama ni jinsi gani tutafanya ili kukamilisha zoezi hili la kutengeneza tambi za biashara bila kifaa maalum. Kwanza kabisa tutahitaji kopo. Kopo kama hili unaloliona hapa, kopo la bati, sijui niseme kopo la chuma, lakini tutaenda kutoa sehemu hiyo inayoonekana hapo juu inayoonyesha kwa kisu. Utaweka kitu kizito ndani ili kopo lako lisicheze, na utagonga gonga hivyo mpaka kuweza kukitoa hicho kidude. Cha muhimu, kopo lako linatakiwa kuwa kama hili linaloonekana hapa, yani lisiwe chuma ambayo inatengeneza kutu. Hasa makopo haya, makopo yanayofaa ni kama ile kopo inakuwa linauziwa vyakula, inaweza kuwa maziwa, inaweza kuwa mahindi, inaweza kuwa uyoga, inaweza kuwa kopo la aina yoyote ile, lakini hakikisha tu ni kopo ambalo halitengenezi kutu, sababu kutu ni hatari kwa binadamu. Kwa hiyo hakikisha kopo lako halitengenezi kutu, na utakitoa hicho kitu kama hivyo inavyoonekana, na kisha utaenda kutengeneza kopo lako vizuri. Kama lina mabaki ya chuma, basi uyalaze ili kifaa kingine kiweze kuingia ndani ya kopo lako. Kwa hiyo hakikisha unafanya zoezi hili na kuwa makini sana, sababu hiyo chuma ni hatari. Kuwa makini sana wakati unafanya zoezi hili. Na baada ya hapo basi utapimisha mfuniko ama kifaa kingine ambacho ni flat, ambacho kinaweza kuingia ndani ya kopo yako kama hivyo unavyoona, sababu hii tutahitaji kwa ajili ya hatua inayofuata. Na baada ya hapo basi utahitaji misumari kama hivi, kutegemea na mahitaji ya matundu yako. Unataka tundu lako liwe kubwa kiasi gani, kwa hiyo utaweza kutumia misumari ya size mbalimbali kufanikisha hilo zoezi. Sisi leo utatumia msumari huu unaoona hapa. Kwa hiyo utaanza kutoboa kopo yako kama hivyo unavyoona. Na kama nilivyosema, utatumia matundu ama ukubwa wa matundu kulingana na mahitaji yako wewe mwenyewe. Hakikisha matundu yako hayakaribiani sana, na utatoboa kama hivyo, na ukishamaliza kopo yako itafanana kama hivyo. Na baada ya hapo basi utaenda kuigonga kopo yako kama hivyo. Na tunafanya hivyo sababu wakati unatengeneza matundu basi kopo yako kama ilirudi ndani. Kwa hiyo utaenda kuigonga gonga ili kuhakikisha ile sehemu ya chini imekaa sawa. Usipofanya hivyo kopo yako itakusumbua wakati wa kutoa mchanganyiko wako, yani wakati wa kutengeneza tambi. Baada ya hapo tutahitaji kibao kama hivyo unavyoona, ama mbao fupi yenye unene wa kutosha tutakayoitumia kuunganisha mfuniko wetu, na mimi hapa nitatumia msumari. Kwa hiyo hakikisha msumari wako unaufunika, sababu msumari huu unatengeneza kutu. Kwa hiyo funika msumari wako, mimi nimetumia nailoni, na ikiwezekana omba msaada mtu akusaidie kugongea msumari hapo kama itakuwa ngumu kwako. Na mwisho wa siku basi kifaa chako kinatakiwa kufanana kama hivyo unavyoona. Hakikisha mbao unatumia mbao fupi sana, mbao isiwe ndefu, kwa sababu ikiwa ndefu utashindwa kutumia kifaa chako. Na baada ya hapo tutaanza kuandaa mchanganyiko wetu. Tutahitaji unga wa dengu gramu 500 ambao ni sawa sana nusu kilo. Hakikisha unachekecha unga wako, sababu mara nyingi unga huu unakuwa na uchafu wa aina mbalimbali. Na kama hivyo unavyoona basi, kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo. Na baada ya hapo tutaongeza unga wa ngano ama unga wa mchele gramu 125. Sio lazima kabisa, kama huna unaweza kuacha. Na kisha tutaongeza binzari ya manjano kijiko kimoja cha chai, ila pia unaweza ukatumia rangi ya njano kama huna binzari hiyo. Na kisha tutaongeza chumvi vijiko viwili vya chakula ama kulingana na mahitaji yako, pamoja na baking soda kijiko kimoja cha chai. Kisha unaweza ukaongeza viungo vyovyote unavyotaka wewe. Unaweza ukaongeza pilipili, unaweza ukaongeza binzari nyembamba, unaweza ukaongeza pilipili mtama au pilipili ile nyekundu. Ongeza chochote unachotaka wewe kwa ajili ya ladha unayoitafuta wewe. Baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo, kisha utaongeza maji kikombe kimoja ama zaidi kulingana na mchanganyiko wako utakavyokupelekea.
Changanya mchanganyiko wako mpaka uwe mlaini, yani uwe mwepesi sana, sio sana kupitiliza, lakini uwe mchanganyiko ambao unaweza ukausukuma kwa mkono ili kuweza kutengeneza tambi zako. Ukiwa mgumu sana hautosukumika, na ukiwa mwepesi sana hautoweza kutoa kitu unachokitafuta. Kwa kama hivyo unavyoona, utaenda kupaka kopo yako mafuta ili mchanganyiko wako uteleze vizuri, na utaenda kuweka mchanganyiko wako kama hivyo kwenye kopo ile tulioitengeneza mwanzo. Kama hujaona basi naomba urudi nyuma kwenye video mwanzo kabisa utaona. Na angalizo dogo, unaona kama hivi hizi kopo zinavyofanana. Hii ni kopo niliyoitengeneza mwanzo kabisa, hii mkono wa kulia, na matundu yake yameonekana yapo karibu sana, hivyo kushindwa kufanya kazi tuliokuwa tunaitegemea. Nikaishia kutengeneza kopo nyingine ya pili ambayo ni hii hapa unayoiona, na matundu yake kama hivyo unavyoona yako mbalimbali. Kwa matundu yako yanatakiwa kuwa mbalimbali, yasikaribiane sana kama hivi. Na kwa nini nasema matundu yako yasikaribiane, nitaenda kukuonyesha. Tutaweka mchanganyiko wetu kisha tutaenda kuusukuma kama hivyo, na utaona kwa nini nasema matundu yako yasikaribiane. Kwa kama hivyo unavyoona mchanganyiko wako utakuwa unatoka, lakini ukifika mbele kidogo utakuwa unakutana, kwa sababu hakuna matundu ya, yani matundu yamekaribiana sana. Kwa mchanganyiko kadri unavyozidi kutoka unaenda unakutana, kwa hiyo unaziba, unatengeneza fundo. Lakini mchanganyiko wako, yani kopo lako likiwa lina matundu ya kutofautiana kama hivyo, yani matundu yako mbalimbali, itakuwa ni rahisi zaidi wewe kuweza kufanya kazi yako na kuikamilisha kwa uzuri zaidi, sababu tambi zako zitakuwa zinatoka moja moja na zikiwa mbalimbali kama hivyo, na kukupa nafasi wewe ya kudesign chochote unachokitaka. Kwa hiyo basi tutaenda kutumia kopo hii niliyoitengeneza awamu ya pili ambayo ndio hii hapa, na kwa kopo hii unaweza ukatengeneza design yoyote unayotaka. Hakikisha unatumia mbao sio nene sana kama nilotumia mimi, tumia mbao nyembamba ili uweze kuishika vizuri, na utaishika mbao yako juu kama hivyo unavyoona na kutengeneza design yoyote unayoitaka wewe. Unaweza ukatengeneza kama hivyo, yani tambi moja kubwa, sababu kila mtu ana design yake ya kutengeneza tambi anazozitaka kulingana na wateja wake ama kulingana na mahitaji yake. Lakini pia unaweza ukatengeneza kama hivyo unavyoona. Yaani kwa kifaa hiki unaweza ukatengeneza tambi design yoyote, ni sawa sawa na kile kifaa cha dukani. Lakini pia unaweza ukatengeneza tambi moja moja kama hivyo unavyoona, vyovyote vile inawezekana. Ila tu mambo ya muhimu ya kuzingatia, hakikisha mbao yako sio ndefu sana, mbao yako iwe fupi kabisa, ambao unaweza ukaishika kwa mikono yote miwili na ukasukuma mchanganyiko wako. Na kama hivyo unavyoona basi ndo tambi hizo moja moja pia unaweza kutengeneza. Unaweza ukatengeneza tambi ya aina yoyote. Narudi pale pale kwenye mambo ya kuzingatia, mbao yako isiwe nene sana, mbao yako iwe fupi ambayo unaweza ukaishika kwa mikono yote miwili, sababu unahitaji kuitumia mikono yote miwili ili kusukuma mchanganyiko wako vizuri na tambi zako ziweze kutoka vizuri kwa design nzuri. Lakini pia tumia kopo nyembamba kama nilivyosema, ukipata kopo nyembamba na ndefu ni nzuri zaidi, tofauti na kopo fupi na nene. Na hivyo ndivyo utatengeneza tambi zako za biashara bila kifaa maalum kwa njia rahisi sana na kwa njia inayowezekana kwa kila mtu. Kama umependa video hii usisahau kuilike, lakini pia unaweza kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wao pia wanufaike. Na kama una swali au maoni ama kutaka kujua zaidi ama kuna mahali hujaelewa, basi niulize kwenye comment section na nitakujibu.